Serikali ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake Daktari William Samoei Ruto imefeli katika jukumu lake kwa vijana. Sijui unasema ndio ama hapana.
Serikali hii, kama Mungu atanipa uzima, tufike 2022 na tufike mwisho wa hao tu, kwamba Uhuru amefika kiwango yake ya mwisho 2022, na niwe mzima, nimepewa neema, nitachinja kuku, nita celebrate na nitawakiss goodbye na sitawahi wamiss.
Ni wapi unaona wamefeli? Ni nini ambacho unahisi kwamba they got it totally wrong?
Kitu mimi si economist, sijasomea uchumi, lakini kama layman person ambaye ninajua mambo ya pesa, wamefail katika nchi hii.
Aha.
Number one, madeni. Wamekopa pesa mingi, na unapata kwamba kama kuna barabara inaundwa na shilingi 100 Rwanda, Kenya inaundwa na shilingi 1,000. Yaani inflation ya price ya project iko juu sana. Kama mimi ningefanya style kama hiyo, ungeona hizo miradi unaona pale, kwa sababu tunataka Wakenya wapate value for their money. Huwezi kuchukua mradi wa shilingi 100 ukaufanya shilingi 1,000 kwa sababu hapa katikati kuna wale wanataka kugawana shilingi 900, na ndio sababu deni yetu na China iko juu, na kwa sababu deni iko juu, wewe Dalmus ushuru utaenda juu, mimi ushuru utaenda juu. Ukikosa kufile returns ya ushuru yako, hata utakuwa hapa, watakusumbua. Wafanyabiashara wakikuja hapa, ushuru iko juu. Wale ambao wako na biashara wanafunga, Wahindi wanafunga, wanaondoka Kenya, wanaenda katika nchi zingine. Kwa hivyo hawa wapendwa ambao wanatawala na tunawaheshimu hawajaelewa mambo ya uchumi. Na ndio sababu mimi nina miss sana serikali ya Mwai Kibaki, alikuwa economist hata wakati ya mzee Jomo Kenyatta na nimejua mzee Jomo Kenyatta kwa kusoma, kwa sababu 1978 akikufa mimi nilikuwa miaka 8. Kwa hivyo at 8 years old sikuweza kuelewa sana, lakini nilielewa serikali ya Moi, na serikali ya Moi ilikuwa na matatizo, lakini ile income tax na ile companies kulipa hali ya juu, kwa sababu kweli Moi hakufanya vizuri kwa uchumi, lakini Moi hakuangusha viwanda. Ametuachia Nzoia, alituachia Mumias Sugar, aliwacha Pan Paper, aliwacha viwanda vya Western vikifanya kazi na vingine hata kina Ramisi huko aliwacha zikifanya kazi, lakini sasa siko wapi saa hii? Kwa hivyo serikali hii haijawahi kutufanyia mema kwa upande wa pesa, uhasibu wa pesa na mambo ya watu kukula pesa. Tunaambiwa mambo ya ufisadi, lakini procurement Kenya mzima, hapo ndio pesa zinapotelea.
Swali la moja kwa moja, labda sekunde 30 utalijibu. Wengi walitarajia baada ya salamu za heri, handshake, labda mambo yangeimarika kidogo, environment ya siasa kidogo, hali ingetulia, cheche cheche hizi nyingi zingeweza kupunguka. Do you really think kwamba ndio hali ilivyo, ama unahisi kwamba lolote halijaweza kuimarika kivyo vyote vile?
Mimi ninashukuru Mheshimiwa Raila kwa sababu ya handshake. Kitu nampa pongezi kubwa ni ile kusalamia president na president pia kusalamia, kwa sababu mimi nilikuwa katikati ya mambo ya NASA na nilikuwa na NASA ndani yangu sana, ile ya hali ya juu. Hata wakati Raila ametoka Marekani, mimi ni mmoja ambao nilipanda ndege Jomo Kenyatta kama abiria, kwa sababu hawakuwa wanaruhusu watu. Nilipanda ndege nikakuja Kisumu, tena nikatoka tena nikarudi kwa hiyo ndege ili nishuke pale niwe kwa hiyo maandamano, na nilikuwa nimejitolea hata tungekufia kwa nini Mombasa Road tungekufa. Kwa hivyo mimi nasema kwamba mzee kukubali kufanya handshake. Sasa hii ukienda Kisumu hata huwezi pata ndege, zimejaa. Kisumu ukienda mpaka midnight utapata watu wanauza vitu zao, watu wanatembea. Kwa hivyo handshake imetuletea amani na lazima tu appreciate hiyo part. Hatuwezi kukubali ni unajua, ni heri kila mtu apambane na hali yake katika mazingira ya amani kuliko kuwa na mamilioni yenye uwezi hata chukua uende kwa supermarket, maanake supermarket inaungua. Kwa hivyo mimi nawapatia heko kwa handshake.
Kuna wale ambao wanakosoa Raila Odinga na ndiyo si sehemu ya serikali, lakini kuna wale wanahisi kwamba handshake hiyo ameitumia kibinafsi. Ukizungumzia eneo hili la magharibi ambalo bila shaka kwa wakati mwingi tu limeonekana kuunga mkono Raila Odinga katika siasa zake. Maswala ya viwanda umezungumzia, maswala ya nafasi za kiuteuzi serikalini, miradi mikubwa mikubwa ya serikali. I don't know.
Upande wa Raila kutumia handshake kwa ubinafsi, mimi siwezi kujua kwa sababu kwanza, unajua mimi sio kwa chama cha Raila, lakini Raila Kulingana na sheria yetu na mkataba, angali kiongozi yangu kwa sababu ya NASA.
Naam.
Hata kama anasema NASA imekufa, but legally ukienda kwa Registrar of Political Parties, NASA ingali iko. Kwa hivyo mimi naheshimu kwa upande huo, lakini kiongozi wangu ni Musalia Mudavadi wa ANC. Mimi kama Raila amejinufaisha siwezi jua.
Kwa hivyo nataka kusema kwamba hujui kwamba pana masuala ya Port Kisumu kwa mfano, viwanda katika eneo hili la magharibi vimeweza kuanguka kama si kuelekea kuanguka. Kumekuwa na gumzo kama hilo na wengi wamekuwa wakihisi kwamba labda angesaidia kupitia kwa ile handshake.
Raila, mimi naongea kama yani straight ile ya kutopendelea, na siongei kwa sababu na favor Raila, but nataka niseme, kwani Raila ni nani? Raila si president wa Kenya, Raila si naibu wa rais. Raila is a amicus, a friend of. Yeye ni rafiki, amefanya handshake na Uhuru, sasa ni rafiki yake. Lakini yeye tukiwa na matatizo Kenya, hatuwezi kuchukua hiyo matatizo tuseme ilimnufaisha. Kama alipewa sadaka, mimi sijui, sikuona, mimi si diko, nilitembea na kikapu nikisanya hiyo sadaka.
Naam, bila shaka ni Mheshimiwa Askofu Titus Khamala, mbunge wa Lurambi, tukiwa tunazungumza naye mawili matatu. Mheshimiwa, bila shaka tuna chini ya dakika 25. How fast time flies.